Ya Nuru Hai, wenyeji wa kikao kwenye kikao hiki cha jimbo. Shukurani. Mizani ya haki na vitanga vyake ni vya Bwana, mawe yote ya mfukoni ni kazi yake. Mithali 16 na mstari ule wa 11. Ripoti yetu imeanzia Mei 11 hadi sasa, ambayo ina mambo kama haya. Moja ni baraka na mafanikio. Mpango kazi: kuendesha sakramenta kanisani mwetu, kukarabati na kusimamia vikao, kuratibisha na kusimamia vikao mbalimbali, kukarabati jengo la kanisa kwa kuweka sakafu na vigae, injili kwa wasiomjua Yesu Kristo na waliorudi nyuma, kujenga fensi kwenye uwanja wa kanisa, kuongeza sinagogi karibu na waamini, kufanya semina na mafundisho ya neno la Mungu kanisani mwetu, na mwisho ni kuhakiki takwimu ya washiriki ambayo yalifanyika. Tumeongoza meza ya Bwana mara mbili, tumebariki watoto 10 na tumesimamia ibada 3 za mazishi. Tumefanikiwa kufanya vikao mara mbili na vile vidogo vya kila baada ya ibada la Jumapili. Tumefanikiwa kuanza kupiga ripo huko mbele upande wa mimbari na kununua boksi 23 za vigae. Tumefanikiwa kuwapokea watu wawili ambao ni waumini wapya waliookoka kutoka mmoja mwanaume kutoka mmoja mwanamke kutoka Uislamu na mmoja mwanaume kutoka Malkia wa Ubembe, kama ndio wa Ubembe au wa Nyarugusu hatujui. Tumefanikiwa kuendesha semina mbili, moja ya uongozi na ingine kwa wanawake au kwa wake wa watumishi, tukiwa na somo wajibu wa mama mchungaji kwa kanisa, kwa mume na kwa watoto na kwa jamii. Katika kuhakiki waamini tunao washiriki kwa jumla 851, wakiwemo wanaume 343, wanawake 508. Tunao mareverendi watatu, tunao dikoni mmoja, tunao wahubiri wa mahali wanne. Katika hao waamini 851 waliobatizwa wanaume ni 67, wanawake 144. Ambao hawajabatizwa ni wanaume 86, wanawake 146, watoto wa SS wanaume 190 na wanawake 218.
Ambayo yamefanyika nje ya mpango kazi hakuna. Ambayo hayakufanyika na sababu zake hamna. Namba ya pili ni mapato. Hatutakuwa na mengi ya kueleza kuhusu yale ambayo tumetuma kwenye jimbo. Tutasubiri ripoti ya mhasibu wa jimbo, lakini kuna machache ambayo tutayasoma hapa. Moja ni kupokea kikao hiki. Nuruhai tumekipokea na 753,000. Mapato yetu kwenye hazina tangu tarehe 10 mwezi wa 5 tulikuwa na kwenye hazina 272,000. Kuanzia Mei hadi sasa michango ya makanisa tumepata 4,498,200. Mapato kwa ujumla ilikuwa 4,772,000 na 70,200. Jumla ya matumizi ilikuwa 4,359,200. Baki mfuko hazinani ni 411,000. Changamoto ambazo tumezipata: moja, watu kuhamahama kwenda sehemu zingine bila kupokea ripoti zao kwa wakati. Njia za usuluhishi ni kuhimiza wahubiri wa mahali kufanya ukaguzi wa waliohama na kuripoti kwa wakati kwenye ofisi ya upastori wa parokia. Sehemu ya tatu ya nne ni matarajio yetu kwa siku za baadaye. Moja ni kujenga fensi kwenye uwanja wa kanisa. Wahusika ni diakoni, fedha na fedha section. Walengwa ni waumini wote. Pili, kuongeza sinagogi karibu na waumini. Wahusika, muhusika ni uongozi wa section pamoja na Injili, na walengwa ni washiriki wote walio mbali. Tatu, kuendeleza semina na mafundisho ya neno la Mungu kanisani mwetu. Muhusika ni maki pamoja na uongozi wa section. Wanaolengwa ni kanisa mzima. Nne, kusafisha jengo la section kwa kuweka sakafu na kupiga ripo na kuweka vigaya kwenye eneo la madhabahu. Wahusika ni diakoni, fedha na wanaolengwa ni waumini. Kwa tunarudi nyuma kwa yale ambayo hayakufanyika na sababu zake. Moja, hatukufanyikiwa kujenga fensi kufuatana na usumbufu wa watu wa survey kutokuja kukamilisha mipaka na majirani zetu. Uwanja huu una matatizo mengi ya mwingiliano ya majirani wameingilia, na swala hili tunalifuatilia kila leo kwenye ofisi ya surveyor. Hilo limesababisha mpaka leo hadi leo hatujajenga fence. Pia hatukufanikiwa kuongeza masinagogi kwa sababu ya ombi la uwanja la viwanja bado kuwa kupata kibali kwenye ofisi husika.
Kwa mwisho, pendekezo letu, tunapendekeza kila parokia ihusike na akaunti yake ya YouTube, kwa sababu swala hili la YouTube linaleta manunguniko kanisani. Imefanyika pa Nyarugusu tarehe 15 kwa ajili ya parokia Nuru Hai, Reverend Abiner Benjamin Wapimbu, mkuu wa parokia.
Swali. Wangapi wanapokea ripoti hii?